Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo.
Baba, baba.
Unasemaje mwanangu?
Baba, nilikuwa nakukumbushia lile jambo langu.
Jambo gani tena?
Nilikwambia kwamba nahitaji niwe msanii, yaani nataka nianze kuigiza.
Hivi mwanangu, umekaa ukawaza vizuri? Yaani kichwa chako kimefanya kazi kwa ufasaha kabisa?
Ndiyo baba, yaani nimekaa chini, nimetafakari. Nimeona tu bora niache chuo, alafu nianze sanaa. Alafu najihisi nina kipaji sana. Unajua baba, mimi nina kipaji kikubwa cha uigizaji.
Kwa hiyo umeona sanaa ni bora zaidi kuliko elimu, sio? Lengo langu mimi ilikuwa wewe usome, uwe daktari, mwanasheria, ili uje kusaidia jamii. Lakini wewe umeamua kuchagua sanaa. Sanaa itasaidia nini kwenye jamii pamoja na familia?
Baba, kama unavyosikia, msanii ni kioo cha jamii. Hivyo sanaa ina mchango mkubwa sana katika jamii. Yaani mtu unaweza ukajifunza vitu vingi kupitia sanaa. Naamini katika sanaa kwa sababu hata wanasiasa wanaitegemea sana sanaa katika kampeni zao. Na pia hata wafanyabiashara wakubwa wanahitaji sanaa ili mradi wafanye matangazo na biashara zao ziweze kukua. Kwa hiyo sanaa ni muhimu sana katika jamii. Pia inamuongoza kijana kutoka kwenye makundi mabaya kwenda kwenye makundi mazuri.
Anyway, kwa kuwa ni mtazamo wako, umeona sanaa kwako ni bora zaidi, siwezi kukuzuia sana, lakini pia sintakuacha uende hivi hivi kwenye hiyo sanaa, kwa sababu hata sanaa inahitaji elimu. Sawa? Kwa hiyo jaribu kufanya uchunguzi ni kipi chuo cha sanaa kizuri ili nikupeleke huko. Sawa?
Asante sana baba, na nimefurahi kusikia hivyo, kwa sababu naamini nikienda kwenye chuo cha sanaa nitakuwa msanii mzuri na nitajua kitu gani ambacho nakifanya katika sanaa kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo nzuri.
Sawa, nimekuelewa. Fanya uchunguzi. Kuna lingine?
Hakuna lingine baba, ni hilo tu.
Acha mimi niwahi kazi.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo.
Sawa baba.
Kaka, hawa mabinti wa siku hizi tusipokuwa na msimamo kama wanaume tutaishia pabaya. Hata kama amekataa, ila hao itakuwa na mahusiano. Hivi itakuwa anapata faida gani? Hawajisikii aibu wala hawajisikii vibaya.
Utandawazi ndio umekuja kutuharibia mila, utamaduni na desturi yetu, na hususan kwa wale wasiojitambua. Sema yule binti ananikera sana, yaani ipo siku nitamshika nimchinje.
Ah kaka, usifanye hivyo, hiyo haisaidii kitu, bali unajitafutia matatizo bure. Kikubwa wewe dili na mwanamke wako tu basi.
Naumia sana mwanangu. Unajua yule mwanamke ananifanya nionekane sina akili kwa wale wanaojua kuhusiana na mahusiano yetu. Naomba Mungu anipe hekima, maana na hapa mbele za Mungu nitamvunja Pina.
Tulia kaka, wacha kutumia hasira. Huo ndio wanaume. Vifua vyetu vikubwa. Mungu kaumba hivyo maksudi ili kuweza kubeba mengi moyoni.
Mimi nimekuelewa.
Kama nilivyokuambia mwanangu kwenye simu, huyu dada anaitwa Lanta, ndo ambaye nilikuwa niko naye hospitali. Nilimwokota nikampeleka hospitali, baada ya hapo matibabu nini, si unajua. Lakini bahati mbaya pia nikawa nimepata ndugu zake. Hapa ninapokuambia kuna ndugu zake wapo hospitali. Na Kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi hapa tunahangaika ndugu yangu, pale hospitali tunadaiwa bili. Unajua kwamba huyu katibiwa na mdogo wake pia katibiwa. Na ile kama unavyojua ile ni hospitali inaendeshwa na gharama. Si unajua eh? Lipie gharama ili waruhusiwe na watu wengine waje watibiwe kupitia gharama zile zile. Si unajua? Kwa hiyo ndugu yangu, kama una chochote kile, una akiba yoyote, hebu nipatie kwanza hiyo akiba yako.
Nasikia kama mazuri vile mzee, lakini kwani shilingi ngapi anadaiwa huko hospitalini?
Pale hospitali nadaiwa kama shilingi 75,000 hivi.
Huwezi amini mzee, mimi sina hata shilingi 10 hapa nilipo. Na nafikiri hiyo siku ambayo wewe unahangaika na hawa wadada kuwapeleka hospitali ni siku ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimekwama. Nikaenda kwa blaza, nikaenda kumuelezea situation zangu, aniazime hata shilingi 2000 nikapate kula. Aliniongelea shiti kiasi kwamba nikajisikia vibaya. Nikaamua kuondoka nikufuate mpaka nyumbani kwako. Nimefika kwako kwa bahati mbaya pia nikaambiwa ndio hivyo umeenda kuwapeleka dada hospitali na nini. Kumbe wadada wenyewe ni hawa.
Ila yule kaka yako kuna siku mimi nitampiga. Alafu kuna mishe fulani ambazo anazifanya yule kaka yako yule, tayari namweka katika njia ya hatari. Lakini tukiacha hayo sasa, tunafanyeje sasa? Kwa sababu hili jambo sio la kwangu peke yangu. Sawa eh? Hao madada ni wageni katika huu mji na wanahitaji msaada. Na mimi ndo tayari nishajiweka katika hiyo familia.
Mimi nafikiri hapa cha kufanya, wewe pita hivi nipite hivi, alafu tuje tuangalie mpaka kiasi gani na kiasi gani, tuone tunawasaidia vipi.
Basi poa. Ila sasa ili kurahisisha, pale ndani mimi si unajua nina sabufa mbili. Sabufa ambayo ipo ndani kwa kijembe ambayo anaitumia sasa hivi mwenyewe hayupo, si yuko boarding. Kwa hiyo na ile sabufa ambayo iko chumbani kwangu nitaichukua ile ya kijembe, tutaenda kuiuza. Kwa hiyo wewe sasa hangaika kwa ajili ya kuiuza ile sabufa. Kwa hiyo ukipata tu utanipigia simu, bwana fresh fresh, ukipata mteja. Kwa hiyo ukipata mteja tu nipigie simu. Alafu mimi nitakuja, nitachukua sabufa tuende tukauze ili mradi tuweze kuwasaidia madada.
Hamna noma, acha niwe dalali kwa leo baba.
Poa. Ila na yule jamaa imekuwaje kwanza? Mpigie simu basi, inawezekana labda akawa na msaada wowote atusaidie basi japo kitu kidogo, au unasemaje?
Mzungu mimi nilimpigia simu kaniambia kasafiri, hayupo kabisa hapa mjini. Na unajua kabisa issue zake jamaa ni mtu wa kutoka sana. Mimi nafikiri hapa tuangalie namna nyingine ya kuwasaidia.
Ah, okay. Basi poa, haina shida. Ah, Lanta. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Nibra. Nadhani sio mgeni sana machoni kwa watu, kwa sababu mara nyingi movie nyingi unazoniona mimi nacheza, basi hata na yeye pia anakuwa anashiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yeye kama mimi tu. Sawa.
Karibu sana Lanta.
Asante.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo,
Mama, mimi natoka, baadaye kidogo tutaonana.
Mena, hebu njoo tuongee hapa.
mapenzi yanatesa, mapenzi
Unaenda wapi?
Kwani baba hajakwambia chochote? Maana mimi nilishaongea na baba na akaniambia niende kutafuta chuo cha sanaa, kwa hiyo hapa ndo natoka.
Sanaa? Mimi ninavyojua wasanii ni watu malaya malaya, wenye tabia chafu. Yaani wewe ndo unaenda unataka uwe hivyo mwanangu?
Mama, hebu acha imani potofu. Kwa hiyo unataka kuniambia wale makahaba ambao wanajiuza na wale pia ni wasanii?
Kwa hiyo babako ndo kakuruhusu uende ukahangaikia hayo mambo ya sanaa. Utarudi na nini huko zaidi ya mimba na magonjwa huko?
Huyo mtu ambaye anaenda kwenye sanaa anapata sijui magonjwa, anapata mimba, hizo ni akili zake mwenyewe. Lakini mimi ninachokijua, naenda kutafuta sanaa, naenda kupambania kipaji changu. Kwa hiyo sina lengo hilo ambalo wewe unalifikiria.
Hivi wewe na babako mna akili kweli? Yaani anakuruhusu unaenda kwenye hayo mambo yako ya kijinga. Chukua begi lako rudi ndani. Mimi nataka uchague hayo mawili, dokta au mwanasheria basi.
Yaani mama, hapo tu ndo tunapokosana. Sasa nirudishe vitu vyangu vipi?
Akati mimi nishaongea na baba na kanikubalia, lakini sasa unavotia uzito. Ai.
Ah, babako ndo anakupa kiburi eh? Maana kila unachomwambia anakusikiliza. Sasa nenda alafu urudi.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo
We mbwa wewe. We mbwa koko. We mbwela. Alafu we shetani wa mguu mmoja wewe. Dharau.
tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanya.
Kwa wewe mbwa koko, ukiwa baba unakuwa na dharau sana, si ndio? Kwa nini nilivyokuwa nakuita, ulikuwa unisikia au dharau? Sio mbaya. Naona ushapata chombo kipya. Sio shida zako mwanaume. Yaani utoke kwako, uende kwenye mizunguko yako na usiope mwanamke. Utakuwa sio mbwela. Location na mwanamke, kila sehemu na mwanamke, mpaka kwenye mitaa. Sidhani kama somo kuta makopo. Ehe. Kwa hiyo wewe kugombana na mimi siku mbili tu umeshapata mwanamke mwingine. Hivyo mbona utabadilika lini wewe? Yaani wasanii ni malaya sidai kuona. Aswasa wewe. Yaani katika vile vile vikao vya wanaume wewe ndio unakupiga mwalimu wao. Wewe ni malaya. Afu we dada, nakupa pole sana. Cha kwanza, huyu sio mwanaume sahihi katika maisha yako. Ni malaya, hakuna mfano. Ananiagaga mimi naenda location, ana wanawake. Kila location anayoenda kuna mwanamke. Kila kambi anayoenda ana mwanamke. Na wewe pia umeamua kuingia katika mitego yake. Pole sana shoga yangu, unaenda kuharibikia kimaisha.
Lakini dada, mimi huyu sio mwanaume wangu.
Na wenzako wananiambiaga hivyo hivyo. Aye bwana wako, asiye bwana wako, lakini sio mwanaume sahihi, akufai. Kwani kitu gani ambacho naongea ukielewi?
Hebu nisikize wewe. Inatosha sasa. Yaani kama heshima ushanivunjia sana. Kwanza mimi sio mbwa. Lazima uwe na adabu najua. Alafu wewe unanikuta na mtu natembea naye, hujui naenda naye wapi, umjui ni nani, unakaa tu unakuja unamvunjia mtu heshima. Lini utakuwa na adabu wewe? Eh? Yaani kila mmoja unamchukulia kawaida tu, au sio? Kila mtu wewe ukimuona wewe unamchukulia kawaida. Mimi malaya? Mimi na wewe nani malaya? Mtu ambaye unakaa katika mitandao ya kijamii, unaweka namba zako za simu, unaanza kukatika katika kumanganuka na kuanza kufanya biashara za utupu katika mitandao. Nani ambaye malaya? Kama sio wewe ambaye unafanya biashara za utupu katika mitandao. Mimi malaya? Wewe unamjua huyu? Unajua nani yangu huyu? Unajua mikutano na nini? Unajua naenda naye wapi? Au unaongea tu? Kumbe wewe ni mpumbavu sana eh? Sikia. Naomba tuheshimiane. Iwe mwanzo leo mwisho leo. Ukiniona na mtu lazima uwe unaniheshimu. Mpumbavu wewe.
Nikwambie kitu. Mimi kukaa online au kuweka picha zangu kwenye mitandao ya kijamii, hiyo ni moja ya utafutaji wangu wa pesa. Sijui unaelewa. Acha umalaya. Alafu sikia nikwambie. Umeona hii hapa nikitoka hapa, naenda kukuchafua, yani hautaamini macho yako wewe. Nakuchafua katika mitandao ya kijamii yote. Wewe si unaona mimi mwehu? Unalinga jina lako eh? Mbwela mbwela mbwela. Sasa sikia nikwambie. Kama hauja trend wakati huu, kama hauja trend nyuma, basi wakati huu ni nafasi yako ya kutrend na nitakuchafua vibaya vibaya. Naenda kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, umenipa mimba, umenitelekeza. Una watoto na mimi, hata kama hatujazaa, hata kama hujalibebesha hiyo mimba, lakini ninakuchafua. Yaani huko kote utaonekana wewe ni mwendawazimu. Yaani katika wanaume na wazimu na wewe utakuwa namba moja.
Mimi kama kuchafuliwa nishachafuliwa sana. Lakini siku zote yani uongo huwa haujifichi kwenye ukweli. Yaani ukweli utabaki kuwa ukweli tu na uongo utabaki kuwa uongo. Sijui umenielewa? Matendo yako, visa vyako, vituko vyako, mambo yako ya kijinga yote yanaonekana. Hivi wewe kwa jinsi unavyojizalilisha katika mitandao, kuna mtu ambaye atakuamini hicho ambacho unachokiongea kwangu? Hebu achana na mimi, katafute kazi nyingine, katike viuno katika mitandao saizi. Wateja wako wanakusubiria.
Kwa mbona mimi chizi? Mbona mimi chizi?
Sasa wa uchizi wangu utauona mwendawazimu mmoja wewe. Yaani nitakukomesha.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo.
Nitakukomesha.
Baba ameniambia nitafute chuo cha sanaa.
Nimelijua muda sana hilo Mena, kuwa wewe unapenda sanaa. Juzi kati nilikutana na yule msanii unayempenda.
Msanii gani?
Yule msanii unayependa sana kuangalia movie zake, anayeitwa Mbwela.
We, huwezi kukutana na mtu kama yule. Aya, niambie, umekutana naye wapi na ni muda gani?
Nilikutana naye muda wa usiku sana. Kipindi hicho nilikuwa natoka mishemishe zangu. Nikamuona na nikamsimamisha.
Alikuwa anaendesha gari gani?
Hapana, hakuwa na gari, alikuwa anatembea tu kwa miguu.
Basi umemfananisha, itakuwa sio yeye.
Mena, sikumfananisha. Na kwa bahati nzuri nilimwomba namba yake ya simu.
Naomba basi namba zake.
Kwa bahati mbaya alinipa namba kwa masharti sana. Akaniambia nisimpatie mtu yoyote namba yake ya simu na nisigawe ovyo ovyo.
Beli. Hadi mimi rafiki yako unataka kuninyima hizo namba?
Kwa kuwa ni wewe nitakupa, ila nitakupa kwa masharti. Ila na wewe usimpe mtu yoyote nitakapokupatia hiyo namba.
Dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo.
Asante sana rafiki yangu, na wala sitompatia mtu yoyote hiyo namba.
Hapo sasa usiende kwa ajili ya mapenzi. Kama unapenda sanaa, mtafute ili akusapoti kuhusu sanaa.
Nitamtafuta na wala sitomwambia habari za mapenzi. Nitaongea naye kuhusu sanaa tu na si vinginevyo.
Alafu ndo unafanya mtoto anashindwa kuniheshimu. Yaani mtoto mimi namuongelesha hapa ananidharau, namwambia baki anaondoka kwa dharau, ana kiburi. Inafikia hatua mimi namuongelesha anisikilizi, aniheshimu, na nimemwambia hapa asiondoke, katoka hapa kaondoka kwa kunidharau. Hivi kweli unajua ile kazi uliomruhusu aende akaifanye? Kazi ya kiuni, kazi ya kishenzi. Kila siku wasanii tunawaona mitandaoni, mara picha za utupu, mara wanabadilishana wanaume. Yaani tafulani hivi kweli Baba Mena.
Hebu acha hizo imani potofu. Mimi natambua wewe ni msomi mzuri tu, una elimu yako safi, ila itakusaidia nini sasa? Uko nayo hapa. Hizo mambo kwamba si wasanii wahuni, malaya, hizo ni mambo za mtu binafsi, sawa? Kwani hujawahi kusikia wasanii wamekwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, au msanii amenunua ndege? Mbona hizo hamziongelei? Mnaongelea yale mabaya tu, eh? Mimi sitaki kumlea mtoto kama mfungwa, kwa sababu hata huyo mfungwa akifika gerezani anachagua fani ambayo anaiweza. Mwenye kwenda kwenye kujenga anaenda kwenye ujenzi, mwenye sijui kilimo anaenda kwenye kilimo, wengine si ni mafundi carpenter anaenda kwenye carpenter. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda kwenye kile ambacho anahisi anakiweza. Sasa kumpangia mtoto sijui akasome udaktari, sijui wanasheria, kama haiko kwenye moyo wake hatafanya vizuri. Kwa hiyo mwache akafanye kile ambacho anakitaka, akafanye kile ambacho ni chaguo la moyo wake. Sawa?
Baba Mena, sikiliza nikwambie. Hata kama mimi nipo hapa nakata vitunguu, yaani sitaki mwanangu aende kwenye sanaa. Nafikiri unajua vizuri tabia za wasanii.
Na nishaongea sana, mimi hiyo kazi sitaki Bamena, sitaki. Sijui tunaelewana? Na lolote litakalomkuta mimi usinihusishe.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa.
Vipi dadangu, mbona umesimama hapa? Dada, vipi? Kuna tatizo? Hebu jitahidi basi usichoke. Twende tukapambane saa hizi. Unajua pale hospitali mgonjwa akikaa muda mrefu na bili inaongezeka. Unajua hilo eh? Kwa hiyo tupambane ili tupate hiyo pesa twende tukawatoe pale wadogo zako, sawa?
Ni sawa kakaangu, nakuelewa unachokisema, lakini najua fika kwamba umejitolea kutusaidia sisi, ila naona kama nimekubebesha mzigo mzito sana ambao hata wewe mwenyewe huwezi kuubeba. Naona kama nakusababishia matatizo.
Dadangu, matatizo gani ambayo unahisi wewe unanisababishia mimi? Kukusaidia wewe? Wala hakuna tatizo lolote ambalo naweza nikakusababishia. Au wewe unahisi kuna tatizo gani?
Umekutana na mpenzi wako kakufikiria vibaya juu yangu, mimi pia sijapendezewa. Alafu pia unataka kuuza vitu vyako vya ndani, hiyo pia naona kwangu haiko sawa. Kwa nini usiniachie hilo jambo nikapambana nalo mimi mwenyewe?
Dadangu, hebu usifikirie hilo jambo, sawa eh? Yule mwanamke achana naye kabisa, usimweke katika akili yako. Yaani ni kweli yule mwanamke wangu nilimpenda, nilimjali, nilimthamini, lakini hana adabu. Yule binti kazi yake yeye kufanya biashara ya utupu kwenye mitandao ya kijamii. Hivi kweli mimi naweza kukaa na mwanamke design hiyo? Ukiangalia mimi ni mwigizaji unajua eh? Alafu baadhi ya watu wananiangalia kwa kujifunza kupitia mimi. Alafu leo nina mwanamke design ile. Kwa hiyo wewe unadhani mimi jamii itanionaje? Kwa hiyo kuhusu yule achana naye kabisa, usimsikilize wala usijali. Na kuhusu kuuza vitu ni kitu cha kawaida, mtu kinamfaa chake. Mimi sasa hivi siangalii tena vitu, mimi naangalia utu. Sijui unanielewa vizuri dadangu. Kwa hiyo wala usijali, mimi nipo na wewe mwanzo mpaka mwisho, usihofie chochote kile. Twende basi.
Kaka, yule pale aliniibia.
Eh? Kakuibia wewe? Hey!
Vipi babu?
Mbona mna tabia mbaya sana? Wewe umemwibia huyu dada, mrudishie kitu ambacho ulichomuibia.
Ha, nimemuibia? Wewe unanijua mimi? Nimekuibia? Mbona sikuelewi? Oa bro, mimi simjui na yeye anijui. Wewe unasema nimemuibia.
Oya, huyu sio chizi, huyu ni mtu ambaye ana akili zake timamu. Amesema wewe umemuibia, basi amekuibia nini? Oya, mimi najua vizuri michongo yenu, najua. Wewe dogo, wewe una tabia za wiziwizi wewe. Wewe ni mdokozi sana. Sasa kama umemuibia, mrudishie ulichomuibia kabla sijapandisha hasira zangu hapa sasa.
Nisikilize babu. Hivi bro, ukiangalia hii sura unaona nafanania na mwizi? Ha? Au dada anaongeongea tu. Huyo kanifananisha na mimi simjui.
Usije ukawa unamfananisha tukawa tunamdhalilisha mtu hapa. Eh? Kwa hiyo umemfananisha au?
Sasa unaona sasa. Oya bro, baki nayo maana mimi simuelewi.
Acha mila kabisa. Moyo unauma, unauma, unauma. Moyo unauma, unauma.
Unaona sasa? Usiwe unafananisha watu dadangu. Hao wengine hao wamepinda ujue. Tunamsimamisha mtu kumwambia swala la wizi, ujue swala gumu sana hilo. Unapomwambia mtu we mwizi, yani ina maana kwamba tayari ushamhatarishia maisha yake.
Aliniibia kweli.
Sasa kama akakuibia, mbona hujaniambia wakati yuko hapa? Si ungeniambia hapa hapa. Sasa mpaka ameondoka, wewe unamjua saizi tunamkamatia wapi yule? Alikuibia nini na nini?
Aliniibia simu, viatu na hela.
Sawa. Tutajua nampatia wapi.
Maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi